Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu
Zinazosema umoja wa kiroho. Ninajua maneno haya ulishajifunza mara nyingi sana, lakini tamani kwamba leo Mungu akufundishe kwa kiwango kingine zaidi. Mungu anataka akufundishe katika jioni hii kiwango kingine zaidi, na nikualike utamani kufundishwa na kupanda ngazi nyingine, kujua nini maana ya umoja wa kiroho. Yesu asifiwe sana. Katika umoja ndipo kuliko na mafanikio. Yesu asifiwe. Umoja wa Roho Mtakatifu, hatutafika huko, tutakwenda kujifunza umoja wa kiroho. Lakini lazima kabla hatujaendelea mbele tujifunze nini maana ya umoja. Kila mmoja anaelewa kwa namna tofauti maana ya umoja ni nini. Nadhani kama ningemsimamisha kila mmoja mmoja angeweza kueleza nini maana ya umoja ni nini. Lakini kwa maana halisi nitaomba tuende na mimi. Umoja inaweza ikawa katika maana mbalimbali. Umoja inaweza ikawa ni mapatano, lakini pia inaweza ikawa ni maelewano, lakini pia inaweza ikawa ni maafikiano au ushirika na kadhalika. Nafikiri sasa na wewe hilo unalolielewa utaongezea mbele zaidi kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia kuelewa. Lakini neno umoja inategemeana linatamkwa katika eneo gani na kwa matumizi gani na muda gani. Yesu asifiwe sana. Maana hizi zinategemea mtu anayetumia mahali hapo inatumika kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo maana ya umoja, tunaposema umoja wa kiroho, maana yake ni sawa na kusema kwamba ni mapatano ya kiroho. Ni ile nia ya ndani ya mtu. Ni ile nia, mawazo, maneno na matendo ya mtu mwenyewe ndani ya umoja wa kiroho. Umoja huu unaweza ukaonyesha ulinganifu. Yesu asifiwe. Leo nitaomba tuende kiualimu zaidi. Ni muda ambao tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu. Masaa yote 10 tulikuwa tuko katika mambo ya mwili. Lakini katika saa moja hii niombe twende hatua kwa hatua tuyachunguze maandiko. Haleluya. Kwa hiyo umoja huu unaonyesha ulinganifu katika nia, mawazo, maneno na matendo. Manake mnapokubaliana lazima mlingane mawazo yenu. Mnapofanya umoja lazima mlingane katika nia zenu, ndipo mnapoweza kupatana na ndipo mnapoweza kukubaliana kuhusu na jambo fulani. Yesu asifiwe sana. Niombe twende kusoma kitabu cha Yohana sura 17 mstari ule wa 20 mpaka 23. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa la Mungu. Aliwaombea wale mitume, lakini pia akasema ninawaombea na wengine pia watakaoliamini jina la Yesu Kristo. Maana yake katika maombezi na sisi tumo. Maana sisi tumeokoka hivi karibuni. Wapo mitume waliotangulia waliombewa, lakini kwa kupitia maombi haya haya na sisi ni kuvuruga umoja. Sema umoja. Mbinu kubwa shetani anayoitumia ni kuhakikisha anavuruga umoja wa watu. Hakuna kikundi chochote kinachoweza kuendelea kama hakitakuwa na umoja. Lakini hakuna kanisa lolote linaloweza kupiga hatua za kweli kama hazina umoja. Kwa hiyo umoja ni sehemu kubwa katika maisha ya mtu. Umoja ni kitu kikubwa kwa Mkristo. Sema umoja. Ndio maana Yesu akachukua hatua za kuwaombea watu. Akasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki. Yesu asifiwe. Manake ulimwengu usingeweza kusadiki kama kanisa la Mungu lisingekuwa na umoja. Umoja ni sehemu muhimu ndani ya kanisa. Leo hii tumeweza kufanya vitu vikubwa sana ndani ya Jumapili hii iliyopita kwa sababu tulikuwa na nini? Na umoja. Manake vituo vyetu visingekuwa na umoja, hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kufanikiwa. Na ndiyo maana shetani anahakikisha kwamba anaondoa umoja ndani ya mtu na mtu, anaondoa umoja katika familia, anaondoa umoja katika serikali zetu, anaondoa umoja katika dini zetu. Ndiyo maana siku hizi kuna vita ndani ya makanisa yetu. Ni kwa sababu shetani ameondoa kitu kinachoitwa umoja. Na kwa sababu hakuna umoja, kila mtu anahitaji afanye vile anavyotaka. Shetani anachukua mkondo wake kuweza kuliharibu kanisa la Mungu. Sema Bwana tusaidie sana. Sema Yesu atusaidie. Haleluya. Umoja ndio unaoweza kukamilisha hatua za Mkristo. Umoja ni kifuniko cha Mkristo ambacho ndicho kinachomuongoza hatua kwa hatua. Manake mtu au Mkristo hawezi kukamilika kama hana umoja. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Umoja nimeshasema kwamba ni kifuniko kinachomsababisha Mkristo apige hatua za kiroho. Mtu anapojitoa katika umoja, tayari utukufu wake utaondolewa moja kwa moja. Manake hata yafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu hayumo katika umoja. Leo hii tumekaa tumetulia ni kwa sababu tuna umoja. Familia zisizokuwa na umoja haziwezi kutulia. Ndio maana kuna msemo mmoja wa nyumbani unasema kwamba familia isiyokuwa na amani hata panya hawezi wakateremka chini kuokota chakula. Manake familia kama haina amani hata panya wanakosa amani na utulivu. Wangapi wananielewa? Yesu asifiwe sana. Manake umoja ni kitu muhimu sana katika eneo lolote lile. Leo hii kuna migogoro ya ndoa. Chanzo kikubwa, wanandoa walianza kupoteza kitu kinachoitwa umoja. Baada ya umoja kupasuka, kila mtu anafanya vya kwake. Ndiyo maana shetani anaingilia kuongoza ndoa ile. Kijana anapokosa umoja, manake hawezi akafanya yanayompendeza Mungu. Kila kitu kinahitaji kiwe na umoja. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe umoja huleta utukufu. Manake mtu anapokuwa ndani ya umoja, utukufu unakuwa juu yake. Yesu asifiwe. Leo hii akionekana mtu amejitenga kule pembeni, au sisi tunaabudu yeye anasoma Biblia kule nje ya geti, tutaanza kumuuliza, ndugu yangu, kwa nini wewe huingii kanisani? Wote wamekuja kanisani, wewe kwa nini uko nje?
Manake mtu huyo hana amani, hana umoja katika moyo wake. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Mkristo yeyote atakayejiondoa na kujitenga na umoja, manake ameondoka katika mapatano ya Mungu. Yesu asifiwe. Ameondoka katika maelewano na maafikiano ya Mungu. Unapojiondoa katika umoja, manake umeondolewa utukufu mbele za Mungu. Umejiondolea utukufu juu ya kichwa chako. Ni sawa na kuingia kanisani haujavaa shati. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo umoja ni kitu muhimu sana kwa kanisa la Mungu. Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa sema mhm. Yesu Kristo alipokuwa akitumia umoja katika kuwaombea watu, alikuwa na maana ifuatayo. Manake alitaka wapatane, waelewane, washikamane. Yesu alipochukua hatua za kupiga magoti na kumwomba Baba aliye juu, alitaka kanisa la siku za mwisho lifike hatua lijigundue, lijithibitishe, lishikamane, lipatane, lielewane. Leo hii umoja wa Shalom Temple ukitoweka, kila mtu hataipenda Shalom Temple. Kanisa la Mungu Shalom Temple imesifika dunia nzima ni kwa sababu ya umoja. Sema umoja. Wangapi wanapenda kuulinda umoja tulionao ndani ya Shalom Temple? Umoja ni kitu cha muhimu sana ndani ya kazi ya Mungu. Umoja ni kitu cha muhimu sana ndani ya Shalom Temple. Tunafanya mambo makubwa kwa sababu tumeulinda umoja. Manake asiwepo mtu wa kwenda kinyume cha mwenzake. Naomba tusome Ezekieli sura 1 mstari wa 12. Naomba msomaji wangu kama umepaona utusomee.
Ezekieli 1:12 inasema, nao walikwenda kuelekea mbele, kila mmoja wao, roho ilitoka kwenda ndiko walikokwenda, hawakugeuka walipokwenda.
Ndio. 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 Amina. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wanne walioketi mbele za Bwana wa majeshi, Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu Ezekieli alikuwa anaelezea namna ya wale wazee walivyo na umoja mbele za Bwana. Manake wazee wale wanne walikuwa wakienda mbele, roho ikiwapeleka mbele, wote wanaenda mbele. Wakitaka wainue mabawa yao, wote wanainua mabawa yao kwa umoja. Hapakuwa na mtu yeyote ambaye, hapakuwa na malaika ndani ya wale wazee ambaye alisema kwamba kwa vile nyewe mnataka kwenda mbele, hebu ngoja mimi nirudi nyuma. Bwana Yesu atusaidie. Mungu mwenyewe ameanzisha tendo hili la umoja. Ndiyo maana akaweka wale wazee mbele zake ili kwamba tujifunze kwao. Mtu wa Mungu, ni jambo la ajabu kuvuruga umoja tulionao. Manake mfano halisi ni kwa wapigaji wa muziki. Ni kwa sababu leo hawapo, hawajakamilika seti nzima, ningewainua mmoja ashike key ya D, mwingine E, mwingine G, halafu wa dramu apige, tusikie muziki utakavyokuwa. Manake wamekosa mpangilio. Hata kwenye muziki ukikosekana mpangilio, hata wewe ambaye hujui muziki utasikia kwamba hawa ndugu wamekosea. Yesu atusaidie sana. Halafu mwimbaji aimbe G, kinanda yuko D, huo hautakuwa muziki, bali itakuwa ni fujo katika baa.
Bwana tusaidie sana. Sasa tunasikia mziki unaenda vizuri, ulipo wewe mwenyewe unaanza kutikisa mguu, ni kwa sababu wana umoja, wamekaa kwenye key moja, na ndio maana mziki unasikika uko smart. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno umoja ni kitu muhimu sana katika mazingira yote yale. Ndio maana hata katika sehemu yoyote ile inahitajika muwe na umoja. Hata jeshini lazima wawe na umoja. Unapokuwa jeshini, akisema kwamba tulale chini, wewe ukasimama, unapitiwa na risasi. Watu wa Mungu, kanisa la siku za mwisho tunatakiwa tutembee katika umoja. Ndio maana shetani amegundua kwamba umoja ni kitu muhimu sana, akasema hawa watu nitawabania kwenye umoja. Leo hii tunasikia makanisa mbalimbali yanatangaza kwamba tutakuwa na kongamano la wachungaji pamoja na maaskofu kwenda kujadili mustakabali wa dini yetu, kwa sababu imeonekana makanisa yetu yamemomonyoka kwa sababu yamekosa umoja. Nafikiri wote mnasikia redioni. Kumbe silaha kubwa ya shetani anayoitumia katika kuharibu na kuvuruga kazi ya Mungu ni kuhakikisha anaondoa umoja kwa Wakristo. Anapoondoa umoja, tayari kila kitu kinaharibika. Maandiko yanasema kwamba tumpinge shetani naye atatukimbia. Hatuwezi kumpinga shetani kama hatuna umoja. Bwana tusaidie sana. Naomba vijana watano waje hapa. Vijana watano waliojaa Roho Mtakatifu waje hapa. Leo Mungu ameona tufundishe hata kwa mifano. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake hili ni kanisa la Mungu. Yesu asifiwe. Hili ni kanisa la Mungu limeshikana kwa ajili ya kuonyesha umoja. Sasa shetani anapotafuta nafasi halafu akaonekana sasa mmojawapo ameregeza, maana yake amekata umoja. Naomba mmoja aje jioni hii. Yesu asifiwe sana. Sasa kama kuna mtu ambaye anataka kuregeza umoja, ataachia sehemu hii. Naomba uachie kidogo wakati afanye kama anaingia, ili uachie kidogo. Tayari shetani amepata nafasi ya kulivuruga kanisa la Mungu. Lakini anapokuwa shetani anatafuta nafasi ya kupita, naomba utoke. Hebu fanya matumizi ya kuzunguka kutafuta nafasi ya kupita. Anaingia nakuta kila kona kumeimarika, kila kona kumejaa Roho Mtakatifu. Shetani hatapata nafasi ya kulivuruga kanisa la Mungu. Yesu asifiwe sana. Wangapi wameelewa mfano huu? Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Mnaweza kukaa. Yesu asifiwe sana. Tunapompinga shetani atakimbia mpaka pale tutakapokuwa na umoja. Lakini bila kuwa na umoja hatutaweza kupata nguvu ya kumpinga shetani. Umoja wa kiroho ni tendo la ndani katika roho kwa nia moja. Tunaposema umoja, sio umoja wa machoni. Ni umoja, tendo hili ni ndani ya roho yako mwenyewe. Ni kwa kiwango gani unajijua kwamba wewe una umoja na Kristo Yesu. Yesu asifiwe sana. Kila mmoja amesikia. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana na kupendana kama ndugu. Manake bila umoja hauwezi kupendana. Bila umoja hauwezi ukamhurumia mwenzako.
Kwanza uwe na umoja. Ukishakuwa na nia moja ndipo utakapoweza kumhurumia mwenzako. Wenye kupendana kama ndugu, wangapi wanawapenda ndugu zao? Kwa sababu tuna umoja, ndiyo maana tukikutana, hata tukikutana mitaani, nitasema huyu ni mpendwa. Lazima kuna kitu ambacho tukikutana na mpendwa, lazima kuna kitu ambacho unajisikia kinashuka ndani ya moyo kuona kwamba tayari nimekutana na ndugu yangu, tayari nimekutana na mpendwa. Unasimamisha kwanza shughuli zako, au unalegeza hata spidi kama uko kwenye gari, au hata kama unatembea kwa mguu, unasema hebu ngoja kwanza nimsalimie ndugu yangu, kwa sababu wewe ni ndugu katika Kristo. Yesu asifiwe sana. Unajisikia kuwa na furaha. Hata mkionana na mpendwa ndani ya basi, utajisikia tayari umeenda na ndugu. Utajisikia tayari umeenda na ndugu kabisa, kwa sababu wewe tu kitu kimoja ndani ya Kristo. Maana tumezaliwa tukiwa ndani ya Kristo. Tumezaliwa upya ndani ya Kristo, ndio maana tunahesabiana. Biblia inasema kwamba tunahesabiana kama ndugu katika Bwana. Yesu asifiwe. Haleluya. Hauko tayari kumuona, hauko tayari kupita njiani, unaona mshirika mpendwa mwenzako anapigwa, halafu wewe nadhani huwezi ukajisikia amani kupita bila kuuliza kinachoendelea. Lazima utauliza, kwa sababu ni mpendwa, ni ndugu katika Kristo, tena ni zaidi ya ndugu. Kuna watu wengine wamesaidiwa na washirika na wapendwa kuliko ndugu zao. Kuna watu wengine ambao wameinuliwa na wapendwa kuliko ndugu zao. Kumbe ukiwa ndani ya umoja kuna furaha ya ajabu. Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuwa anajua namna gani shetani ataharibu umoja wa kanisa la Mungu. Ndio maana Yesu akachukua maamuzi ya kuliombea kanisa, si kanisa lile tu, bali na kanisa lile ambalo tunalo hapa sasa. Bwana Yesu atusaidie. Naomba tusome Filipi 2:5.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Amen. Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba iweni na nia hiyo hiyo kama nia aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Manake tunatakiwa tuwe na nia moja. Tunapokuwa tuna nia kitu kimoja, ndipo pale tutakapoweza kutokeza matunda yaliyo mema. Lakini itakapotokea mmoja ana wazo hili, mwingine ana wazo hili, mwingine anapinga wazo hili, manake kanisa litakuwa limeondoka ndani ya umoja. Na hakuna kitu chochote kitakachoweza kufanyika kwa sababu kanisa limekosa kuwa na umoja. Umoja ndiyo nguvu ya kanisa. Ndio maana kwa sababu tuna nia mamoja, hata ukisikia mtu yeyote aliyeko ndani au nje ya dini hii anapozungumza vibaya dini hii, wewe unasimama na kutetea, kwa sababu uko ndani ya umoja wa Yesu Kristo. Utakapomkuta mtu au Mkristo anaanza kuliponda kanisa lake, jua huyo hayuko ndani ya umoja.
Kanisa la FPCT Shalom Temple Liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.